Yaweze kufaidika na rasilimali zile. Wakati naingia bungeni mwaka 2005 nilikuwa sijui mambo ya madini. Licha ya kwamba nilikuwa nimesoma uchumi, nilikuwa sijui mambo ya madini. Mimi baada ya kuwa nimemaliza chuo kikuu, akili yangu yote ilikuwa ni namna gani tunafanya kupambana na umaskini, kwa sababu wakati ule na mpaka sasa idadi ya Watanzania maskini ilikuwa kubwa sana. Nakumbuka nikiwa chuo kikuu mwaka wa tatu niliandika ndani ya chumba changu kwamba mimi nataka kuwa mchumi wa maskini, yani poverty economist, kuona sera gani zifanywe kupambana na umaskini. Nimeingia bungeni, una haki ya kupata taarifa zote. Na wakati ule waandishi wa habari walikuwa wanafanya kazi za uchunguzi kweli kweli. Mmoja wa waandishi wa habari akanipitisha kuhusiana na namna gani ambavyo mikataba ya madini ya nchi yetu haiendani na faida ambayo nchi inapaswa kupata. Na nikaambiwa kuna mkataba mpya umesainiwa. Nikakasirika sana, nikaenda bungeni nikasema, na nimeenda kusema sina ule mkataba uliosainiwa Uingereza huo wa Buzwagi. Nilikasirika tu, nikaenda bungeni nikasema, nikaambiwa thibitisha, nikaambia nitathibitisha, sina mkataba, lakini nilikuwa sina. Ndani ya nchi hii mnaweza kuwaona watumishi wa umma wote ni wabaya, si kweli. Kuna watumishi wa umma wazalendo kweli kweli. Mtumishi mmoja wa umma akaniambia, tuma vijana wako aende stationery ya IPS katikati ya jiji la Dar es Salaam Posta. Akifika pale atakuta bahasha imeandikwa Zitto, achukue bahasha kweli. Niko Dodoma, nikamtuma mtu akaenda pale kweli, akaikuta ile bahasha, na yeye hajui ni nini. Akapanda basi la Shabibu akaja Dodoma kutazama hivi mkataba wa Buzwagi. Nikaenda bunge, nikaenda maktaba ya bunge, nikajipinda siku 4 kuandika hoja binafsi kuhusu Buzwagi. Nikaingia bungeni nikawachana chana, hawakuwa na hoja, wakanifukuza. Nikawaambia shauri zenu, kaenda kwa wananchi. Nikaenda kwa wananchi. Nilipofika Songea nikatangaza kilichoitwa Azimio la Songea, ambalo lilikuwa na mahitaji, madai muhimu ya nini tufanye ili kubadilisha mfumo wa sekta ya madini hapa nchini. Nikawaambia mikataba iwe wazi, share za serikali kwenye migodi. Leo hii watu wanafurahia tuna share 16%, ni kazi ambayo tuliifanya sisi kwa kuzomewa. Wanaoshangilia leo hizo hisa walituzomea. Tukaorodhesha madai ya Azimio la Songea yalikuwa 4. Baadaye upepo ulikuwa mkali sana wa kisiasa, ikabidi Rais Kikwete aunde kamati ya Bomani. Kule kwenye kamati ya Bomani ndio tukajua mengi zaidi. Tukakuta nyinyi Kahama, kila mwaka serikali imesema mtalipwa shilingi dola 200,000 kwa kila mgodi kwenye halmashauri. Tukasema hiyo haiwezekani, tulinganishe dola 200,000 Na ushuru wa halmashauri wa asilimia 0.3. Zipi nyingi? Tukakuta Kahama wakati ule halmashauri ya wilaya, kama tungetumia asilimia 0.3 kila mwaka, Kahama ingekuwa inapata dola milioni 2.300 badala ya dola 200,000. Tukasema tunataka hiyo. Serikali ikasalimu amri, serikali ikaufyata, ikabadilisha sheria. Sheria ya madini ya mwaka 2010 ikafutilia mbali mambo ya dola 200,000, ikapitisha kwamba zitalipwa ushuru wa halmashauri, na ndio unaolipwa leo. Ni bahati mbaya tu nchi yetu haithamini watu ambao wamepambania mabadiliko. Ndio bahati mbaya hiyo, lakini sisi hatujali wanatuthamini au hawatuthamini. Lakini leo halmashauri ya wilaya ya Msalala inapata mapato ya shilingi bilioni 4 kila mwaka kwa sababu ya kazi tuliyoifanya kuhusu mgodi wa Buzwagi. Kwa sababu mabadiliko yaliyofanyika yalisaidia maeneo yote yenye migodi. Leo halmashauri ya wilaya ya Geita inapata mapato ya ndani ya zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa sababu ya kazi ambayo tuliifanya kuhusu Buzwagi. Na hii inawaonyesha wananchi wa Kahama umuhimu wa mfumo wa vyama vingi. Mkoa wenu wa Shinyanga wakati ule wabunge wote walikuwa wa CCM, lakini hakuna mbunge aliyethubutu kusimama kuzungumza. Na hata wakati nafukuzwa, wabunge waliokuwa wa CCM wakati ule walishiriki kunifukuza. Lakini faida ambayo inapatikana ni kwenu nyinyi watu wa Kahama. Hizo fedha bilioni 4 na kadhalika haziendi Kigoma, zinakuja kwenu. Lakini mimi nikipita Kahama nasikia faraja kwamba angalau katika maisha yangu kuna jambo nilifanya likaleta faida kwa watu wa Kahama, watu wa Geita, watu wa Tarime, sababu kote huko na sehemu yote ya Tanzania hamna mambo tena ya dola 200,000, ni ushuru wa halmashauri. Na hivyo tuliweza kufanya kazi kubwa, na nawashukuru sana watu wa Kahama kwa muda wote kuwa pamoja nasi. Lakini haina maana kwamba mnafaidika na migodi. Mgodi wa Buzwagi umefungwa, haupo tena, haujamaliza dhahabu miaka 10. Ndani ya miaka 10 Buzwagi imezalisha dhahabu ya dola za Kimarekani milioni 977.5. Lakini huwezi kuiona hiyo faida ndani ya Kahama, huwezi kuiona. Na sisi tunachokisema ni kwamba maeneo yaliyobakia yana dhahabu yafanye kazi, tubadilishe sheria, watu wafaidike na utajiri wa nchi. Na ndio maana ACT Wazalendo, kama ambavyo ameeleza hapa mwenyekiti wa taifa wa chama, na kama ambavyo ameeleza hapa ndugu Emmanuel Mvula, waziri kivuli wa fedha, kwamba sisi sera zetu ni za kuhakikisha halmashauri za wilaya, miji, manispaa ambazo zina utajiri zinapata mafaida moja kwa moja kwa kugawana mrahaba na serikali kuu. 30% ya mrahaba ubakie kwenye mikoa ambayo ina madini ili kutengeneza ajira kwa watu, kukuza uchumi. Nimeambiwa hapa leo kwamba barabara za Kahama ni vumbi tupu, hakuna barabara za ndani, na ndivyo hivyo tena, mgodi umefungwa.
Hayo mapato yanapatikana wapi tena? Lakini tutaendelea kupambania mabadiliko hayo ya sheria, na tunahitaji, na kwa kuwa Kahama bado ina wachimbaji wadogo wadogo, ni muhimu kuweka mazingira mazuri wachimbaji wadogo wadogo waweze kufaidisha moja kwa moja halmashauri zetu ili tuweze kufanikiwa kwa kiwango. So faida haikuwa hiyo tu, haikuwa hiyo ya dola 200,000 na tukaanza kupata dola milioni 1, si dola milioni 2. Faida ilikuwa kubwa zaidi. Migodi ilikuwa hailipi kodi kabisa. Baada ya sakata la Buzwagi na kamati ya Bomani na sheria ya madini, migodi ikaanza kulipa kodi. Tuligundua ujanja waliokuwa wanautumia kwenye mahesabu, migodi ikaanza kulipa kodi. Vile vile ilikuwa wakiuziana hawalipi kodi ndani ya Tanzania. Baada ya sheria ya madini ya mwaka 2010 na mabadiliko ya sheria ya fedha mwaka 2012, migodi ikaanza kulipa kodi. Lakini bado maeneo ambayo yana dhahabu, yana rasilimali madini hayafaidiki moja kwa moja, na hizi ni hoja ambazo lazima tushughulike nazo. Ndio maana nimeelezwa hapa tunahitaji mabadiliko ya sheria ili kuwe na haki ya watu wa maeneo ambayo yana migodi kutoa na dhahabu au madini mengine kutoa ruhusa, wanaita free prior informed consent. Ni msingi muhimu sana kwenye sheria, kwenye sera zetu za ACT Wazalendo, na huikuti hiyo kwenye chama kingine chochote kile. Ni sisi tu ndio tunasukuma kwamba tunapohitaji mabadiliko, tunapohitaji watu wafaidike na rasilimali zao, lazima tuwe na sera ya free prior informed consent ili watu waweze kuamua nini ambacho wanakitaka kwa ajili ya maeneo hayo. Na ukitazama, na jana nilikuwa Geita nimeeleza maeneo mengi haya ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi ndio maeneo tajiri zaidi katika nchi yetu,